إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi alladhi bitahmidihi yustaftahu kullu bab wa bidhikrihi yusdaru kullu khitab wa natubu ilayhi tawbatan man yuqinu annahu rabbul arbab wa musabbibul asbab. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, shahadatan tunjina inda Allahi zulfa wa husna ma'ab. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Faya hurras al-aqida, usikum wa nafsi awalan qabla al-ibtida wa akhiran qabla al-intiha bitaqwa Allahi ta'ala ma ta'ati. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, fattaqu Allaha mastata'tum. Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu wapenzi katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna alivyoweza kutuneemesha neema mbalimbali, lakini katika zile neema ambazo yatakikana tuzipe nafasi yake ya pekee ni ile kutufanya sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume akasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yoyote anahitimisha maisha yake kwa neno hili zito la la ilaha illa Allah, Allah amemdhamini pepo mja huyo. Na ndio maana yule sahaba aliyomuua mtu anasema la ilaha illa Allah, sahaba huyo aliona yupo vitani, akaona hana linalomfanya aseme haya zaidi ya kwamba anaogopa kifo, alienda akamuua. Masahaba wakarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, leo lililojiri katika maisha yetu, katika safu ya vita yetu, mmoja wetu amemuua, lakini pale anapomuua huyu bwana anasema la ilaha illa Allah. Mtume kama ilivyo ada hakutoa maamuzi ya haraka, alimwita na kumuuliza majibu ya huyu aliyofanya. Alisema alikuwa anaogopa kifo. Mtume akamwambia, ashakakta kalba, ashakakta kalba, umeupasua moyo wake ukabainikiwa ndani ya moyo wake alikuwa anaogopa kifo, na wala hakusema kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Takumbuka ilitokea tena kwa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu alipowashika mateka na akaenda akawaua. Mtume akasema, inni bari'un bima sana'a bihi Khalid ibn al-Walid, inni bari'un mimma sana'a bihi Khalid ibn al-Walid. Ipo mbali kabisa na kile alichokifanya Khalid ibn al-Walid. Ndugu zangu, neema ya Uislamu kwetu ni tunu katika maisha yetu. Hakuna neema yenye mfano wa haya, hakuna neema itakayofanana na Uislamu hata siku moja. Afya, sijui neema ya kipato, sijui neema ya elimu, sijui neema mbalimbali. Neema ya msingi ni mtu akinyima Uislamu amepoteza neema kubwa sana. Ndugu zangu, nimtakie sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu, nianze anwani yetu ya khutba kupitia kisa alichokieleza Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas bin Malik anasema, salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipatapo kutusalisha salata subhi, sala ya asubuhi, idh aqbala alaina, punde baada ya kumaliza sala Mtume alitugeukia ili atupatie nasaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Anas anasema idh aqbala alaina rajulun yasuqu baqaratan, punde anapita mtu anamkokota mnyama aitwaye ng'ombe. Idh rakibaha alaiha, alafu ng'ombe mwenyewe ndipo chombo cha kusafiria, ndiyo amempanda huyu mnyama kama ndiyo chombo cha kusafiria. Idh rakidaha, hatimaye huyu mnyama akawa amechoka, hatembei kwa kasi. Fadharabaha, huyu bwana akampiga huyu mnyama. Alipopigwa huyu mnyama akasema, inna lam nukhlaq lihadha, wallahi hatukuumbwa kwa kazi hii, hatukuletwa duniani kwa dhamira hii, eti tuje duniani tuje kumtumikia mwanadamu kama ndiyo chombo cha kusafiria. Sio malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtazame mnyama aliye dhaifu, asiyokuwa na busara, asiyokuwa na hikma, lakini alibainikiwa na wajibu wake, alibainikiwa na malengo yake, alifahamu nini ameletwa duniani. Alimjibu mwanadamu pale ambapo alipomtumia kinyume na malengo ambayo ameletwa kwayo duniani. Alisema inna lam nukhlaq lihadha, hatukuumbwa kwa ajili hii. Lakini leo mwanadamu ambaye ameletwa duniani kwa malengo, ameletwa kwa misingi maalum, cha ajabu yupo mbali na malengo aliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, siku moja Ibrahim bin Adham rahimahullah, baba yake mnafahamu alikuwa ni tajiri, alikuwa bilionea, alikuwa ni mwenye kila aina ya nafasi ya kiulimwengu. Sasa huyu Ibrahim bin Adham akatoka kwenda kuwinda. Alipoenda mawindoni, hatimaye anasikia ukelele, anageuka nyuma, hamuoni yoyote, ageuka kushotoni, hamuoni yoyote, ageuka kuliani, haoni chochote. Lakini ukelele wenyewe anaosikia, annama khalaqnakum abatha, annama khalaqnakum abatha, hivi tumekuumbeni kuja katika dunia muje kufanya vitu ambavyo havina maana, vitu vya kipuuzi. Ibrahim bin Adham alimwacha mnyama, aliacha shughuli zote za mawindo na akaenda kumwambia babie, kuanzia leo narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naenda kutekeleza lile ambalo alilonitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Annama khalaqnakum abatha. Tazama hawa wema walivyoweza kubainikiwa na wajibu wao. Muislamu leo yumo ndani ya Shaaban, anauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, anawajibikiwa na nini katika maisha yake? Atakikana aweje katika maisha yake? Wallahi hafanani kabisa. Salafuna wema waliotutangulia katika maisha yao waliokuwemo nayo, walikuwa wakidumu na addua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma sallimna Ramadan, Mwenyezi Mungu tufikishe ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu tuwezeshe tuidirike Ramadhani. Hivi ndivyo wema waliotutangulia. Leo Muislamu je, amebainikiwa na wajibu huu? Mara zote amuombe Allah subhana, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma sallimna Ramadan, au amejihakikishia ya kwamba Ramadhani kesho kutwa na mimi nitakuwepo. Hana linginelo kabisa Muislamu. Lakini mtazame Usama bin Zaidi radhiyallahu ta'ala anhu, alipomuona Mtume anafunga kwa kiasi kikubwa, akamuuliza, ya Rasulullah, mboni nakuona wafunga sana ndani ya mwezi huu? Majibu ya Mtume, siri ya Mtume kufunga kwake akaeleza, dhalika shahru yaghfulu nnasu anhu ma baina Rajab wa Ramadhan, ndiyo mwezi ambao watu wanaghafilika nao, Wapo mbali. Ni mwezi ambao kati ya mwezi wa Rajab, mwezi wa mfungo 10 na mwezi wa Ramadhani, mwezi wa katikati, watu wameghafilika nao, hawana habari. Kila mmoja leo husema Ramadhani ya mwaka huu itakuwaje, sukari imepanda bei, kitu fulani kimekuwaje, sijui nini, ndicho anachokifikiria. Mwanadamu ameghafilika, wala hajali kabisa anauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mbali na hivyo, wapo ambao wenye dhamira mbaya wameweka nia na mikakati ya kwamba tunaenda kuvunja jungu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu, siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatapo kutuambia kulikuwepo na mtu mmoja mimman kana kablana, aliyokuwepo kabla yetu sisi, kabla ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Huyu mtu alikuwa ni abid, zahid, masha Allah ni mcha Mungu, masha Allah kila aina ya ibada yumo. Fanadathu imraa, kuna mwanamke mmoja akamwita ili aje kuwa shahidi. Akamtuma kijakazi wake, nenda kamwite fulani aje kumshuhudia muamala naotaka kuufanya leo. Alienda akaitwa. Alipoona leo naitwa nikawe shahidi, bila shaka nitapata chochote kitu kitakachonikimu na maisha yangu kwa siku ya leo. Anaenda, hatimaye anaingia mlango wa kwanza, binti anafunga mlango. Anaingia mlango wa pili, binti afunga mlango. Aingia mlango wa tatu, binti afunga mlango. Hajazindukana lolote huyu bwana. Anafika ndani, anakutana na huyu mama aliyomwita. Anamwambia, nimekuita si kwa sababu eti uje kuwa shahidi katika muamala wowote, bali ninalohitajia kutoka kwako, tufanye maasi, nataka tufanye tendo la zinaa. Subhanallah. Alisema leo ni muasi Allah subhana, leo nichupe mipaka ya Allah, hapana, sitaweza. Mama anamwambia, endapo utashindwa hilo, umepoteza maisha yako. Au chagua yafuatayo, ima ule nyama ya nguruwe, ima umchinje mtoto mdogo huyu, ima unywe pombe. Na ukishindwa hayo matatu, ukubaliana na lile ambalo nilitakalo. Huyu bwana akatafakari, akafikiria uharamu wa nyama ya nguruwe, hapana, siwezi nikala. Akatafakari, leo nifanye maasiya, nifanye zinaa na huyu mama, hapana, siwezi. Eti leo nimuue mtoto mdogo ambaye hana hatia yoyote, nini nitamjibu Allah subhanahu? Akasema, hebu nipatieni glasi ya pombe. Alipatiwa glasi moja ya pombe, alipokunywa na kumaliza akasema, ziduni, niongezeni. Subhanallah. Hatimaye anaongezwa glasi ya pili, anapata huduma hii ya kinywaji, kinywaji haramu. Yale yote aliyojizuia mwanzo kuyafanya alijikuta yote yameendea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, iyyakum wa muhakkirati dhunub, jiepusheni na kudharau madhambi madogo. Lile ambalo aliliona kunywa pombe ndiyo dogo, ndilo ambalo limemfanya afanye yote makubwa. Alijikuta amefanya zinaa, kabair, kabiratu min kabairi dhunub, akanywa pombe yenyewe kabiratu min kabairi dhunub, lakini pia akaua, kabiratu min kabairi dhunub. Yote haya aliyoyaendea ni katika madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lipi limemfanya? Alidharau lile dogo ambalo ameliona. Ndugu yangu, huku kusema neno kuvunja jungu, waweza ukaliona ni neno la kawaida, waweza ukaona ni sherehe za kawaida, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa na dhima kubwa la kumweleza Mwenyezi Mungu subhanahu. Mtume alisema ndio mwezi wanadamu hughafilika, lakini pia Akasema ndiyo mwezi ambao matendo ya waja ndiyo yanawasilishwa mbele ya Allah, ripoti za utendaji za mja wa Allah subhana kwa kila mwaka. Tuna ripoti za kila wiki, tuna ripoti za kila mwaka. Sasa yale matendo yetu yanawasilishwa mbele ya Allah. Mtume akasema fa inni uhibbu an turfa amali wa ana saim, napendelea matendo yangu yanaenda kwa Allah hali ya kuwa nimefunga. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu. Upo wapi ndugu yangu katika imani? Upo sawa sawa na mtume wako au unaishi utakavyo? Ndugu zangu, hebu tuzinduke katika wajibu ambao tuliopatiwa na Uislamu, tuliopatiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta nyingine ndugu zangu katika imani, tuwe na furaha tunaoelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiwe na ile hali ya ususuavu wa moyo kwamba itakuwaje Ramadhani ya mwaka huu, yawaje Ramadhani ya mwaka huu. Hebu kuwa na moyo mkunjufu kwamba nauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuwa na furaha ya hali ya juu, tena misdaqiyatul amal, uwe na ukweli. Wallahi mimi nanikumbusha kisa cha yule sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa bedui, akaenda kwa Mtume akatangaza imani yake kwamba Mtume, tayari mimi nipo tayari kukuamini. Akatamka shahadat alhaqi, lakini akatamani wakati wowote vita vinapotangazwa awemo katika wale ambao wataoshiriki vita vile. Subhanallah. Ikatokea hatimaye vita vikajiri, naye akawemo wale ambao wanaoshiriki, akaenda akashiriki vita. Hatimaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanikiwa kushinda vita vile. Mtume kama ilivyo ada na desturi akagawa ngawira kwa Waislamu, yeye akawa yupo mwishoni kabisa huko, akaambiwa fungu hili la huyu bwana atapokuja mpatie. Anafika anapatiwa fungu hili, anauliza min aina hadha, latokea wapi fungu hili? Anaambiwa hadha kasmun kasamahu Rasulullah, fungu hili ni fungu ambalo amekugawia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alilibeba lile fungu akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mattaba'tuka min ajli hadha, sikukufuata mimi kwa ajili ya hili, tumaini yangu mimi nikufate niende vitani, alafu kaiurma hahuna, ili nitupiwe mshale shingoni mwangu au mkuki, faamutu shahida, nafariki nikiwa shahidi, faadkhula aljanna, naingia peponi. Leo Mtume unanigawia hili, sio lengo langu ya Rasulullah. Mtume akamwambia, in tasduq yasduquka Allah, endapo kama unasema kweli kumsemea kweli Allah, na Allah pia atakusadikisha katika ukweli wako. Subhanallah. Alikuja tena kufariki katika vita vingine, akafariki shahidi kama vile alivyokuwa apendavyo katika moyo wake. Ukweli na furaha aliyoingia ndani ya Uislamu. Na wewe ukiwa unaenda katika ibada ya funga, kuwa na furaha, kuwa na bashasha, ili unufaike na ile Ramadhani. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma takaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani akiwa na tarajio jema kwa Allah subhana, hana linginelo zaidi ya kwamba Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Uoni ni fursa, na nyinyi wenyewe mnakumbuka yule sahaba, wale masahaba wawili waliokuwa vitani wakafariki wawili, lakini mmoja akabakia yuhai. Lakini ndoto ya Abdurrahman akamuona huyu aliyechelewa kufariki eti amewazidi daraja wenzake waliofariki vitani. Amwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuuliza, yawaje hivi wale wamefariki vitani mashahidi, lakini huyu amefariki bado yuhai, amefariki sio vitani, Anakuwaje katika hali ya daraja ya juu? Awauliza Mtume, kwani hajapatapo kusali? Kwani hajapatapo kufunga mwaka huu? Majibu yanakuja ya kwamba alifunga na alisali. Tafsiri ya haya maneno, hazina ya matendo yake yameongezeka. Subhanallah. Tukubali maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule bedui alipomwendea ya Rasulullah, akamwambia araaita, hivi unaonaje Mtume sallallahu alayhi wasallam, in shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, waonaje Mtume? Nikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nikayasema maneno hayo, lakini wasumtu Ramadhan wa kumtuhu, nikafunga Ramadhani na nikasimama qiyamu laili. Wataka kunambiaje? Fa min aina ana, na kuwa katika kundi gani mimi ya Rasulullah? Mtume akamjibu, minas siddiqina washuhada, minas siddiqina washuhada. Subhanallah. Daraja lako wewe ni katika wale ambao daraja la pili baada ya mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao waingiao peponi, daraja namba moja ni manabii wa Allah, daraja namba mbili ni wale as-siddiqin. Ni kina nani hawa? Walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Ama yule ambaye aliyokuja na ukweli, ni nani ambaye aliyokuja na ukweli zaidi ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam? Na ni nani ambaye mara zote maneno ayasemayo mtume yeye husema sadaqta ya Rasulullah? Mwenyewe mtume alisema ma da'awtu ahadan fil islami illa kanat lahu kahwa illa Aba Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala. Mara zote anapowafikishia da'wa, anapowalingania Waislamu, hakuna anayekubali maneno yale isipokuwa alikuwa na sita sita, lakini pale amwambiapo Abu Bakari neno lolote, Abu Bakari anamwambia sadaqta ya Rasulullah, umesema kweli. Daraja la mfungaji anauanishwa na daraja la Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia mambo na kuweza kuyafanyia kazi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa kafa wa ala ibadihi alladhina istafa, thumma amma ba'd. Usikum wa nafsi marratan thaniya bi taqwallahi ta'ala ma ta'ati. Ndugu zangu katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu, nimtakie sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa katika muendelezo wa khutba, kwa kupata picha ya namna gani mnyama alitambua wajibu wake, yawaje leo Muislamu asitambue wajibu wake? Hebu zindukana kutambua wajibu wako aliyokuachia mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika yale yaliyojiri ndani ya mwezi wa Shaaban kihistoria, mojawapo ni kufardhisha ibada ya funga. Yani katika yale yaliyojiri katika nyakati za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mojawapo ni hii ibada tunayoielekea. Lakini jambo la kihistoria ambalo pia nilitolea angalizo katika yaliyojiri ndani ya mwezi wa Shaabani nyakati za Mtume ni hadithatul ifki, ni tukio la kumzulia mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, walladhi tawalla kibrahu, walladhi tawalla kibrahu, tukio la kumzulia mama wa Mtume, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika jambo ambalo tunatakiwa tuzinduke na tuwe ni wajibu wetu kulinda heshima ya familia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusimame imara kwa hali na mali Kutambua thamani ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wapo ambao leo wanawachafua, wanawazulia na kuwatukana. La haula wala quwwata illa billah. Tunafahamu vitimbi vya hawa ni vingi mno, tukianzia Abdullah ibn Ubay bin Salul aliyesema mwenyewe, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Mayahudi walivyokuwa wabaya, wakahamisha sumu hii kwa watu ambao waliingia katika mwamvuli wa Uislamu, wakaja wakauchafua Uislamu. Hatimaye leo wanawazungumza vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatimaye pia wazungumza vibaya wakezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja mwa wajibu tunatakiwa tuzindukane wajibu huo kupitia picha ya tukio hili, hadithatul ifki, tukio la kumzulia mama wa Kiislamu, Mama Aisha radhiallahu ta'ala. Mtume mwenyewe alipokuwa akiulizwa ni nani umpendaye katika maisha yako, anasema Aisha radhiallahu ta'ala. Wanamwambia hapana, tunakusudia wanaume, ni nani wapendaye? Anasema abuha, babake ndio nimpendaye. Leo wewe unamchafua mama mpendwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Turudishe heshima, turudishe nidhamu ya kufahamu thamani ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutambua thamani ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kumalizia hotuba yetu hii, taifa letu limejaribiwa na mtihani, mtihani ambao kwa kila mmoja atakutana nao. Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila mmoja atafariki. Ndio maana mshairi mmoja alisema, kulli ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hajba'a mahmud. Mtu kwa kadri aishavyo, kwa kadri anavyoishi, hajapatapo kuumwa hata siku moja, lakini yawman ala alati hajba'a mahmud, kuna siku atabebwa, anasindikizwa na ndugu zake. Bali aliendelea, innal mauta ma akhta alfata lakatiwali almurkha wa thanayahu bilyadi. Mfano wa kifo kama vile kamba iliyofungwa kwa mnyama ipo shingoni, lakini upande mwingine upo kwa yule mchungaji. Wakati wowote anapomuhitajia huyu mchungaji mnyama wake, huwa anamvuta. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ndugu zangu, mtihani huu uliotufika iwe kwetu ni darsa kwamba wakati wowote tupo njiani tunamwelekea Allah subhana. Sasa kama ndivyo, je, lipi tumeliandaa? Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma alayka hadid. Pazia inaondoka, huoni lolote ulilotenda. Ndipo pale yule mja anaenda kwa Allah subhana, anaona madhambi yake yale yote aliyofanya. Allah anamwambia mja wake, soma uliyoyafanya, tena soma haya madogo madogo. La haula wala quwwata. Kila anaposoma anasita, kila asomapo anasita, anaona ni mtiririko wa makosa. Alafu Allah anamwambia kad ghafartu laka, nimekusamehe mja wangu. Tazame huyu mja anasema, inni ya Allah, inni la ara ba'd al-athami, baadhi ya madhambi yangu mengineyo siyaoni. Abi Dharr alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza hadithi hii, mpaka magego ya Mtume yaliweza kuonekana. Ndugu zangu, kifo ni kitu kizito, na ndio maana hata Umar ibn al-Khattab aliposikia ya kwamba Mtume amefariki, haikuwa rahisi kuamini kuwa Mtume amefariki, haikumwia vyema, bali mama Aisha, bali Fatima binti Rasulillah walipata tabu kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni waase Waislamu, tumeondokewa na kiongozi wetu mpendwa, tumeondokewa na mzee wetu mpendwa. Kwa kadri ya hali hii yatakikana tumuombee Allah subhanahu wa Allah amsamehe madhambi yake na ampokee na amuingize katika pepo ya Allah Firdausi nuzula. Lakini pia ndugu zangu, sisi tulio nyuma tuwe na subra, tuwe na ustahamilivu. Wallahi, kuna mama mmoja Anas ibn Malik anasema alifiwa na baba yake, akafiwa na mtoto wake, akafiwa na mume wake, lakini pia akafiwa na kaka yake. Amepoteza watu wanne muhimu. Amefiwa na baba, amefiwa na mwana, amefiwa na kaka, amefiwa na mume. Watu wanne amewapoteza ndani ya siku moja. Watu wanakuja kumpa pole, wanamwambia pole mama, awauliza kwa lipi? Mume wako hatupo naye tena duniani, kaka yako hatupo naye tena duniani, baba yako hatupo naye tena duniani, lakini mwanao pia hatupo naye duniani. Swali la mama anamuuliza, awauliza hawa waliomjia, nataka kujua hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ipoje? Anaambiwa Mtume yupo salama, maana ni tukio la Uhud. Anaambiwa Mtume yupo salama, anamwambia hapana, aruniha, arunihi, nionesheni mtume wangu nimuone. Alipelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipomuona Mtume akasema, kullu musibati ba'daka jalal, kila msiba baada yako wewe, huo sio msiba, ni msiba wa kawaida. Na ndio maana mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam yoyote alisema, yoyote anayefiwa akataka kujipa ta'zia, anataka kujipa pole, faliyata'azza bi musibati bi, basi afanye ta'zia, ajiomboleze kupitia msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tumepoteza kiongozi mpendwa, tumepoteza ndugu yetu katika imani. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema pamoja na wema waliotangulia. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala maridan illa shafaita, wala asiran illa yasarta, wala daynan illa qadayta. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala maridan illa shafaita. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma sallimna Ramadan wa aqim as-salam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.